Runinga ya KTN.
Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi ameamuru kampuni ya One Petroleum iliyoagiza mafuta nje ya mpango wa G2G katika makubaliano tata kutoa shehena hiyo humu nchini. Makubaliano hayo yalipelekea kukamatwa kwa watu watano na kujiuzulu kwa maafisa watatu wakuu katika Wizara ya Kawi na mashirika yake. Katika taarifa yake, Wandayi ameamuru kampuni hiyo kutopewa malipo, huku wito wa kuondolewa kwa Wandayi na mwenzake wa waziri wa biashara Lee Kinyanjui ukiendelea kuongezeka. Winfrey Owino na taarifa hiyo kwa kina.
Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi ametoa adhabu kwa kampuni ya One Petroleum iliyoagiza mafuta yanayodaiwa kuwa duni nje ya mpango wa G2G, suala ambalo limekuwa likichunguzwa na kujadiliwa na umma kwa takriban wiki moja sasa. Katika taarifa yake, Wandayi ameamuru kuondolewa mara moja kwa bidhaa hiyo nchini, uondoaji wa invoices zote zilizotolewa, bidhaa hiyo kutengwa na msimamizi wa mafuta EPRA, huku kampuni za uuzaji mafuta zikiamrishwa kutolipa. Waziri Wandayi pia amerekebisha taarifa yake ya awali kuhusu jinsi mafuta hayo yangeathiri bei za mafuta nchini. Jumapili alisema makubaliano hayo yangeleta tofauti ya shilingi 43, lakini sasa anasema ni shilingi 14 tu. Wakati huo huo, wito wa kuondolewa kwa Waziri Wandayi na mwenzake katika biashara Lee Kinyanjui juu ya uagizaji wa mafuta duni ulio na utata umeongezeka. Vikundi vya jamii ya kiraia vinaongoza wito huo vikisema kuwa kukaa kwao ofisini kunaweza kudhoofisha uchunguzi unaoendelea.
Because of love of money, they decided to import the fuel to use the Kenyan car as a checking tool for counterfeit products.
You've been unable to rein in on your boys. You've been unable to control this country. You cannot call out corruption, malpractice, and impropriety because you are the chief corrupt guy.
Jumatatu asubuhi, mkutano wa wanahabari uliopangwa na shirika la Mtetezi kushinikiza kuondolewa kwao ulivurugwa baada ya wahuni kushambulia waandishi wa habari na kuvuruga mkutano huo uliopangwa kufanyika katika jumba la Chester. Mkutano huo baadaye ulifanyika mahakamani Milimani. Winfrey Owino, KTN.
Kukamatwa kwa maafisa watatu katika Wizara ya Nishati.